Katika shule za umma huenda yakalemazwa wiki ijayo baada ya mazungumzo kati ya serikali na vyama vya walimu kumalizika bila suluhu. KNUT na KUPPET zinasisitiza kuwa TSC imejaribu kushughulikia swala moja pekee kati ya matakwa sita kabla ya kufikiria kuahirisha mipango yao na kupunguza amana kupunguza zana, kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Chichi Josephine.
Yes.
Umoja wa Kitaifa wa Walimu wa Kenya na Umoja wa Kitaifa wa Walimu wa Elimu ya Msingi katika maeneo tofauti nchini wametimia kuunga mkono mgomo wa walimu wa kitaifa unaojiandaa kuanza juma lijalo ikiwa matakwa yao hayatatimizwa.
We shall never be divided, for the union makes us strong.
Katika kaunti za Uasin Gishu na Nandi, walimu wamemuonya mkurugenzi mtendaji wa tume ya huduma ya walimu Daktari Nancy Macharia kuzingatia matakwa yao, la sivyo hawatarudi shuleni juma lijalo, huku wakilaumu serikali ya kaunti kwa mshahara mbovu.
Naomba tu Daktari Nancy Macharia, sikiza wito kutoka viongozi wetu, la sivyo tutaanguka nawe Jumatatu ijayo.
We want food on the table of the teacher, money in the pocket of the teacher.
Vyama vya walimu katika kaunti ndogo za Rarieda na Bondo vilitoa notisi zote zinazohitajika kwa polisi kabla ya mgomo ulioratibiwa kuanza Jumatatu, ambapo vilionya makao makuu ya KNUT dhidi ya kusitisha mgomo bila serikali kutimiza masharti yote.
We urge the head office not to move backwards even an inch until all the six conditions why the strike notice or industrial action was declared are met and met in total.
Katika kaunti ya Embu, mabaraza ya uongozi ya Embu KUPPET na KNUT yamekamilisha mpango ya mgomo wa walimu kote nchini, ambapo viongozi hao walisema hakuna kurudi nyuma kuhusiana na hatua ya kiviwanda iliyoitishwa na ngazi ya juu ya baraza hilo, huku pia wakionya kuwa wanachama wao yeyote atakayekaidi maagizo atachukuliwa kama msaliti.
The teacher we shall find. We shall find trying to go to school. We know that teacher is a traitor. Is a traitor.
Don't listen to your principals. Don't listen to the employer. Don't listen to the media. Don't listen to the government until when the Secretary General says it's over, that is when things will be over.
Madai sita ambayo walimu wanataka yatekelezwe kabla ya kusitisha mgomo huo ni utekelezaji wa awamu ya pili ya mkataba wa makubaliano ya pamoja wa mwaka 2021 hadi 2025, uthibitisho wa ajira ya kudumu na pensheni za walimu 46,000 wa shule za sekondari, kupandishwa vyeo zaidi ya walimu 130,000 ambao wamedumaa katika kikundi kimoja cha ajira kwa miaka 10 na zaidi, kutolewa kwa makato ya wahusika wengine, kutuma pesa za matibabu kwa mpango wa bima ya AON na malipo ya haraka ya marupurupu ya kustaafu kwa wale wanaostaafu kutoka kwa utumishi wa umma. Chichi Josephine, TV47.
Asante.